Kutoka eneo la Kisosora, mashabiki wanasemaje kuelekea mechi Azam dhidi ya Simba?
Kuelekea kwenye mtanange kati ya Azam FC na Simba, nimefika hapa katika eneo la Kisosora ili kuzungumza na mashabiki wa pande zote mbili. Ukiwa kama shabiki wa Simba na kiongozi ama mwenyekiti wa tawi la Simba Kisosora, hebu tuambie mechi kati yenu na Azam unaizungumziaje?
Tunaweza kusema katika timu za Tanzania baada ya Simba unaweza kutaja Azam. Azam ndio washindani wetu wa hali ya juu kwa sasa hivi. Sababu ya Yanga kufananisha na Azam, Azam pia wako juu sasa hivi. So sema Simba mpinzani wetu sisi ni Azam, na tunaweza kusema mechi itakuwa ni ngumu ya ufundi. Mpira wa biliani itapigwa kwa pande zote mbili. Azam watacheza mpira mzuri, halikadhalika Simba pia watacheza mpira mzuri.
Hawa Yanga mwaka huu lazima tunawabeba tu. Tunaingia fainali na Yanga, tunashinda, tunachukua hilo kombe, afu hawa tunawabeba. Hawa si wanasema wataingia kwa nguvu zao wenyewe, tutawaingiza sisi Simba. Hawa wetu tu.
Sisi tunakwenda kuchukua ubingwa Kigoma. Leo tunampiga huyu mtoto, tunakwenda kumpiga Simba tarehe 17. Kwa mara ya kwanza tutamuombea Simba ashinde ili tukutane naye.
Sisi tunasema Azam tutawapiga hata goli 7. Kwa kupunguza za juzi tulizopiga ndio tutapiga zaidi.
Mimi binafsi dua yangu iko kwa Azam. Umeona bwana, niko kwa Azam kwa sababu Simba ni mtani wangu, umeelewa bwana. Kwa hiyo mtani wako ajapokuwa hutaki kumuombea mabaya, lakini kiuhalisia namtaka Azam ashinde.
Hizo ni tambo tu za mashabiki, lakini dakika 90 ndio zitakazoamua nani aingie fainali ya kombe la shirikisho. Kutoka hapa Kisosora, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Mariam Shedafa huyo kutoka Tanga. Bane, nusu fainali ya pili tayari tumeshaliona, dimba la Majimaji liko madhubuti. Kilichobaki ni Azam dhidi ya Simba kutoana damu.
Yeah, ni mechi ngumu ambayo kwanza inakutanisha Giants wawili kwa maana ya Azam pamoja na Simba, lakini ni mechi ambayo ya kimaamuzi zaidi, na pengine kama timu itashindwa kwenda kuamua, basi uchezaji wa uwezo mchezaji mmoja mmoja ndio ambao wanakwenda kuamua huo mchezo. Ukitazama performance ya Simba kwenye haya mashindano imekuwa nzuri, na mechi ya mwisho dhidi ya Dodoma Jiji waliondoka kushinda magoli 3. Lakini pia hata Azam dhidi ya Rhino walishinda magoli 3 pia kwa moja vivyo hivyo. Kwa hiyo inakupa majibu ni timu ambazo ziko vizuri sana katika safu ya ushambuliaji, na pengine msingi mkubwa zaidi kuelekea katika huu mchezo katika kila timu ni safu ya kushambulia. John Bocco, kina Chama, Miquissone, Morrison wamekuwa na wakati mzuri, lakini kwa upande wa Azam Nado, Prince Dube kama atakuwepo, lakini pia mwendelezo mzuri ama mwanzo mzuri wa Mpiana Mwanzizi kwenye ligi pengine kuja kuonyesha na huku pia kina Lianga wamekuwa na wakati mzuri. Kwa hiyo ukiachana na mchezo tu kuwa mgumu, lakini pengine inawezekana ni mchezo ambao ukaamuliwa na uwezo wa mmoja mmoja kutokana na uwezo wake, lakini natarajia kuona mechi ngumu zaidi hasa eneo la kati kutokana na ubora pia katika sehemu za kiungo kwa pande zote mbili. Ukitazama kina Muda kina Bryson wamekuwa na wakati mzuri zaidi kwenye eneo la kati kwa upande wa Azam. Kwa hiyo hata kwa upande wa Simba Nyoni amekuwa akicheza vizuri, Taddeo Lwanga amekuwa na wakati mzuri. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo ukiachana na mbinu za walimu wewe mmoja mmoja, lakini pia timu yake pengine na pia inaweza kawa sehemu ya kwenda kuchagiza mchezo unakuwa bora na mzuri kiasi gani ambao una hadhi ya kuitwa nusu finali ya Azam Sports Federation.
Mechi ya mwisho ya ligi hapa dhidi ya Mbeya City, Simba wali introduce mfumo mpya kabisa akiwa na mabeki watatu juu yao, anasimama Erasto Nyoni. Mechi ya kesho dhidi ya Azam anarejea Taddeo Lwanga, anarejea Aishi Manula. Tutarajie Didier Gomes da Rosa akiendelea na mfumo ule ambao alitumia dhidi ya Mbeya City na ukamlipa, ama atarudi kwenye mfumo wake kawaida kwa sababu tayari Taddeo Lwanga amerejea kwenye eneo lake pale.
Ile mechi ya kikubwa haina majaribio.
Okay.
Yaani ile mechi haiwezi kufanya majaribio kama yale kwa sababu unajua mechi dhidi ya Mbeya City alijaribu ku introduce kitu kingine, sio? Kitu ambacho Simba katika ukabaji walikuwa kirejea wanakuwa watu watano complete defensive, sio? Lakini kwenye hii mechi huwezi kufanya kitu kama cha namna kama hiyo kwa sababu Azam wana midfield ambao wana uwezo ku unblock hicho kitu. Nakumbuka mechi ya mwisho hapa, mechi ya ligi Azam dhidi ya Simba ilitoka 2-2. Na katika kabla mechi haijawa kick off, Simba alikuwa anapewa priority kushinda hiyo mechi, lakini end of the day Tuliangalia kipindi cha pili Simba walistruggle kiasi ambacho kwa kiamini kwamba dakika zingeongezeka manake Simba alikuwa anakaa ile mechi, sio? Lakini mimi nachotaka kutazama kwenye hii mechi inayofuata ni hype kwenye vilabu vyote viwili.
Yep.
Simba walipata majaribio. Hii ni mechi ya FA dhidi ya Dodoma Jiji ambao walipata matokeo 3-1, sio? Halikadhalika na Azam pia alipata 3-1 dhidi ya Rhino kufika kwenye hatua hii.
Yeah.
Lakini kesho naamini kuna George Lwandamina anapaswa, hii ndio mechi ambayo ilichezwa Shinyanga Ikambarage. Azam akapata ushindi dhidi ya Rhino. Alistruggle kwa kiasi, yani pamoja na kuamuliwa matokeo kwa ukubwa waliokuwa nao, lakini walimtikisa wa Rhino.
Yeah.
Sasa kitu ambacho nataka kuamini kesho George ambacho anatakiwa kukifanya ni kuto kuamini kwamba eneo build up ya eneo la defense kwa Simba ni bora kuliko eneo la ushambuliaji kwake yeye. Kwa sababu kama ataingia na mfumo wa kutengeneza mazingira ya kuruhusu zaidi Simba kuanza kucheza pasi zao kama ilivyo kawaida kwenye eneo lao, inaweza kuwapa wakati mgumu zaidi na zaidi. Kesho Prince Dube anarejea katika kikosi, itampa picha halisi ya namna ambavyo anakuwa. Naamini kurejea kwa Mzize kwenye spirit ya hali ya juu inaweza kumuongezea kitu kwenye mechi ya kesho, lakini bado kuna vitu vya kujiuliza zaidi kwa Azam FC. Azam wamekuwa bora kwenye safu ya ushambuliaji kwa sababu ya Prince Dube na jitihada zake. Lakini bado wanakosa ubunifu wa kutosha kwenye eneo la kiungo, kitu ambacho Yahaya zaidi baada ya kurejea Azam FC alikuja akaadi kitu. Ali Niyonzima anaonekana kuflop, ukimwangalia Abakari Shuabo anaonekana kuflop. Frank Domayo hajacheza muda mrefu, inaweza kumtesa match fitness. Unaweza ukaangalia au ni aina ya viungo ambao Azam kwa namna yoyote lazima wataanzisha. Viungo ambao unaonekana wako bora kwa sasa Azam FC ni Mudathiri Yahya pamoja na Bryson. Na pia ni viungo wakabaji. Kwa hiyo utegemei kuwa na ubunifu mkubwa kwenye final third ya Azam FC ukiamini watatengeneza nafasi nyingi. Bado watategemea ubunifu binafsi wa washambuliaji ambao watawatumia.